Hello my friend bwana.
Hello. Ati umesema ni ploti gani?
Mimi siishi kwa ploti bwana, naishi kwa apartment block 2A. Yes, block 2A. Hii apartment bwana. Hapo kwa gate imeprintiwa blue.
Ah. Oh, hige. Oh.
Nimeiona. Bara alafu kuja tu ingie, niko tu kwa nyumba. Ulizia ulizia tu hapo nje bwana. Yes. Oh bwana, it's a long time friendship bwana. Wewe kuja tu tuongee. Sawa sawa.
Sawa, sawa.
Come in bwana, come in.
Ai. Long time.
Hey bwana.
Ai.
This is now my territory bwana. Why are you confusing between a plot and apartment?
Ah, pole sana Omera.
Hey, Mimi niliacha kuishi kwa ploti kitambo.
Hey.
Nowadays I just stay in this apartment here where I am here. How are you?
Mi niko salama.
It has been a long time my friend. Eh?
Niko salama.
Eh.
Na wewe ukoaje?
Eh, wewe tangu tuliachana kwa shule sijui uliendanga wapi Mombasa?
Eh, mambo yako imeenda hivi hivi hata sielewi.
Eh. Okay. I even have a tea here. You can taste a cup of tea with the because I knew maybe unajua chai tu kwa nyumba Mjaluo chai haiwezi kosa bwana.
Asante sana, asante sana.
Na kuna mkate hapo. You can also taste as well.
Asante.
Yes.
Eh.
How is life?
Mi naendelea vizuri.
Mm.
Labda wewe.
Bwana, you are speaking a lot of Kiswahili bwana. Where are you coming from anyway?
Mi nimetoka Lakeside. Hizo side za Lakeside.
You are coming from Lakeside?
Huko ndo nimetoka.
Ai bwana, me I've never seen a Luo who speak a fluent Kiswahili bwana. Any Luo who speak a fluent Kiswahili, that's a pretender. You cannot just come in my house pretending to be speaking a fluent Kiswahili at kwa sababu nikupee chai.
Si pretend, pretend.
My friend, why are you pretending to be a Luo?
Mimi ni Mjaluo.
What's your name?
Mi naitwa Omondi.
Even the way you pronounce the word Omondi bwana is very deteriorating.
Naitwa Amos Omondi.
Ah, I've never seen a Luo man who speak a fluent Kiswahili. In fact, wewe unakuja tu na Kiswahili kwa nyumba yangu ndio ukunywe chai yangu na mkate. Wachana na hii chai. Get out of this house. Hii chai nitapea umbo.
Sasa urafiki wetu bana.
Unakuja kunidanganya na fluent Kiswahili hapa.
Urafiki wetu bana.
I've never seen a Luo who speak a fluent Kiswahili. Get out. Hiyo chai achana nayo. Ii bwana. You're also a thief. Unaiba tu mkate piece moja. Kama ni urafiki wache ikae bwana. Hapa you only speak English, not Kiswahili. That is not part of me. I was not raised that way. Idiot.